Akaniimbia kupata usingizi, alinifunza kutembea, lakini kumbe siye mama yangu. Je, ungemwita nani? Mama au kama yule aliyekukuza au aliyekuzaa? Jina langu naitwa Rehema, miaka 22, msichana wa kawaida wa Kitanzania. Nimekulia Tanga, kwenye familia ya kawaida sana. Mama yangu Bi Zaituni alikuwa mchuuzi wa maandazi na mihogo sokoni. Nilimpenda kuliko mtu yeyote duniani. Yeye ndiye kila kitu kwangu. Lakini nilipoenda kujiunga na chuo, kila kitu kilibadilika. Siku moja nikiwa najipanga kwa mtihani, nilipokea barua isiyotarajiwa kupitia ofisi ya posta chuoni. Ilikuwa kwenye bahasha ya zamani sana. Niliifungua kwa haraka. Ndani kulikuwa na cheti cha kuzaliwa, lakini jina la mama mzazi liliandikwa Fatuma Saidi. Nilishtuka. Huyo si mama yangu niliyemjua maisha yangu yote. Nilihisi joto likipanda, miguu ikatetemeka. Nilijua kuna jambo kubwa nililojificha. Nilimkumbuka mama Bi Zaituni na machozi yakaanza kunitiririka. Kwa nini angenificha jambo hili? Nilijaribu kupuuzia, lakini moyo wangu haukupumzika. Nilikumbuka siku moja mama aliponigombeza, "We mtoto, usiniletee maswali ya ajabu ajabu. Je, uliwahi kujikwaa kwa maneno hayo kwa sababu alihofia siri fulani? Je, kuna mtu mwingine alihusika na maisha yangu kabla sijaletwa kwake?" Niliahirisha mtihani. Nilibeba pochi yangu na kurudi nyumbani Tanga bila kumwambia mtu yeyote. Nilipofika, mama alionekana kushangaa sana. "Rehema, mbona umekuja ghafla?" Mama aliuliza. Niliangalia macho yake kwa makini, macho ambayo yalinilinda miaka yote, lakini sasa ninayaona tofauti. Nilimwonyesha barua. Alitazama kwa sekunde chache, kisha akiinama na kusema kwa sauti ya kuvunjika, "Nilikuwa nasubiri siku hii, siku ambayo utagundua ukweli." Aliketi kitandani, alishika mkono wangu na kuanza kueleza. Miaka 22 iliyopita nilikuwa na hudumu hospitali ya wilaya. Siku moja walileta mtoto mchanga aliyepatikana akiwa ametelekezwa kando ya barabara. Hakukuwa na jina wala familia. Nilimwonea huruma, nikakuleta nyumbani. Nilishindwa kuamini. Kwa hiyo mimi si wa damu yako? Nilimuuliza mama. La hasha, lakini wewe ni moyo wangu. Nilipigana kwa ajili yako kama mama yeyote. Nilianza kulia, mchanganyiko wa maumivu na upendo. Niligundua huenda nimekuwa nikiishi maisha ya uongo, lakini kwa upendo wa kweli. Nilitaka kujua zaidi. Niliomba nipewe kila kitu kinachohusiana na utambulisho wangu wa kweli. Bi Zaituni alinikabidhi bahasha nyingine. Ndani yake kulikuwa na picha ya mwanamke aliyevaa mtandio, akiwa na macho kama yangu kabisa. Na nyuma ya picha iliandikwa, "Fatuma Saidi, mtoto wangu. Ikiwa utampata, mwite jina lake la kweli, Faraja." Ndipo moyo wangu ulianza kudunda kwa kasi. Mimi ni nani? Kwa nini niliitwa Rehema? Je, mama yangu mzazi bado yuko hai? Kwa nini alinitelekeza? Na jina langu halisi lina maana gani? Nilikesha usiku mzima nikiangalia ile picha ya mwanamke aliyeandikwa kwa nyuma, Fatuma Saidi, mtoto wangu, ikiwa utampata, mwite jina lake la kweli, Faraja. Kwa mara ya kwanza maishani mwangu, jina langu mwenyewe lilianza kunikera. Rehema sio mimi. Nilizaliwa kama Faraja, nikalelewa kama Rehema. Sauti ya mama aliyenilea, Bi Zaituni, bado ilikuwa kichwani mwangu. Nilimpenda sana, lakini sasa moyo wangu haukuwa na utulivu. Kulikuwa na ombwe ambalo halikuweza kujazwa na maneno ya utulivu au upendo wa miaka mingi. Nilihitaji ukweli kamili. Asubuhi niliamka mapema, nikamkuta mama jikoni kama kawaida yake akipika uji. Hakuonyesha huzuni yoyote, kana kwamba hakuniambia jana kuwa si mama yangu wa damu. Alikuwa mwenye utulivu, Kama mwanamke aliamua kwa moyo wake wote kuwa mama, hata bila kushika mimba. Nilikaa kimya nikimtazama. Alipoona nipo pale, aliniambia kwa upole, "Tayari uji wako Rehema." Nilimtazama kisha nikasema kwa sauti ya kawaida lakini yenye maumivu, "Usiniite Rehema tena." Aliinamisha macho, hakuuliza kwa nini. Tulikaa kimya dakika kadhaa, kisha nikamuuliza kwa sauti ya chini, "Ulimtoa wapi ile picha? Ulitoa wapi ile picha?" Alisita, kisha akasema, "Ilikuwa kwenye mfuko wa blanketi uliokuwa umefungwa karibu na mwili wako. Nilihifadhi kila kitu kwa matumaini kuwa siku moja utauliza." Nilitazama tena ile picha. Sura ya mwanamke huyu ilikuwa na mvuto wa ajabu, sura ya kifalme, ya upole, lakini pia uchungu mwingi. Kulikuwa na macho ya huzuni yaliyoficha historia ndefu isiyosema. Fatuma Saidi ni nani? Niliuliza tena. Mama akavuta pumzi ndefu. Fatuma alikuwa mwanamke wa familia ya kifalme aliyeolewa na mwana mkuu wa mkoa wa zamani sana, lakini kulikuwa na ugomvi mkubwa familia yao ilipogundua kuwa hakuwa tasa kama walivyodhani. Walimtenga, walimdhulumu. Alikimbia akiwa mjamzito. Nikashusha pumzi kwa mshangao. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa kifalme? Nilisema kwa dhihaka kidogo. Mama alicheka kwa huzuni. Usitafute fahari kwa jina au damu, Faraja. Tafuta thamani ya moyo wako. Mara nilipoanza kumhoji zaidi kuhusu Fatuma, alinisihi nikamtafute mtu mmoja, mzee aliyekuwa mganga wa jadi zamani, lakini pia alikuwa rafiki yake Fatuma. Anaitwa Babu Kesi, anaishi Pangani, aliniambia. Siku hiyo hiyo niliamua kuondoka. Nilipanda basi kuelekea Pangani, huku picha ya Fatuma ikisalia kwenye pochi yangu kama mwongozo wa safari ya nafsi yangu. Safari ilikuwa ndefu, barabara zikiwa na vumbi na miinuko, lakini kila sekunde ya mwendo huo ilikuwa kama sehemu ya kuporomoka kwenye shimo la ukweli. Nilipofika Pangani, jua lilikuwa linatua. Niliuliza kijana mmoja kuhusu Babu Kesi. Akanielekeza nyumbani kwa mzee mmoja aliyeishi karibu na mto. Nyumba yake ilikuwa ya udongo, imezungukwa na miti ya miembe, na kwenye lango la kulikuwa na sanamu za mawe zilizoonekana za kizamani. Nilipiga hodi kwa heshima. Babu mwenye ndevu ndefu alitoka nje akitazama kwa macho ya ajabu. Kabla sijajieleza, alinitazama kwa makini na kusema, "Wewe ni mtoto wa Fatuma, sio?" Nilisimama kama sanamu. Sijawahi kukuona. Unamjua mama yangu? Akatikisa kichwa. Siwezi kusema nilimjua, nilimpenda. Fatuma hakuwa mwanamke wa kawaida. Alikuwa malkia wa moyo wa watu, lakini aliteswa sana. Alikuwa na mimba ya mwanaume wa kifalme, lakini hakukubalika. Familia ilimlazimisha kuitoa mimba, alikataa. Alikimbiza mimba hadi kujifungua. Baada ya hapo alitoweka. Ninawezaje kumpata? Yuko wapi sasa? Nilimuuliza kwa sauti ya kulia. Babu Kesi alitulia kwa muda mrefu, kisha akasema, kuna mtu mmoja tu aliyekuwa karibu naye hadi mwisho. Anaitwa Asha, aliyekuwa msaidizi wake wa ndani. Anaishi Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Yeye pekee anaweza kujua kama Fatuma bado yu hai au la. Nilishika kichwa changu. Moyo wangu ulikuwa na maumivu makubwa na shauku ya ajabu. Niliona sasa kwamba maisha yangu yalikuwa yamefungwa katika fumbo kubwa, lakini ndani ya fumbo hilo kulikuwa na mlango wa kweli, na nilikuwa tayari kuuvunja hata kama ungeuma. Basi mpendwa msikilizaji, kama ungependa kufahamu Rehema alikutana na nani katika safari yake ya kumtafuta mama yake, aidha akiwa hai au amekufa, tukutane katika sehemu ya pili ili tuweze kujua ukweli zaidi. Asanteni na kwaherini. Alinilea.